Pia tumeweza kutembelewa na mwenyekiti wa filamu wilaya ya Ilemela, na yeye pia ameweza kuhudhuria leo katika Lakezone Celebrity. Basi mimi ningependa tu niambie kitu kimoja, wewe unazungumziaje tamasha hili kama mwenyekiti wa filamu?
Tamasha hili limekuja na lina faida kubwa. Cha kwanza ni connection, alafu cha pili unakutana na fursa ya kuonana na watu tofauti, kwa maana ya kuna wafanyabiashara, kuna waandishi, kuna kategori nyingi kabisa katika utafutaji wa maisha. Kwa hiyo kubwa, mbali na kupata burudani, mbali na kupata vinywaji, chakula na vitu vingine, lakini connection ndo kitu cha msingi, kukutana na watu ambao ni tofauti. Kwa hiyo niseme ni tamasha ambalo ni la funga mwaka, kwa sababu ukiingia humo ndani kuna watu wa aina tofauti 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 tofauti, burudani tofauti. Kwa hiyo mi nasema niko proud kuwa hapa, na ukizingatia tamasha liko wilaya yetu ya Ilemela na waandaaji pia ni watu wa Ilemela, kwa hiyo najivunia kuwa hapa.
Sawa, shukrani sana. Na huku ndani bwana, kutoka kwako wewe kama mwenyekiti wa filamu, tutegemee kitu gani kwenda kutendeka huko?
Cha kwanza kwenye kitengo cha red carpet tuko vizuri kwa sababu mimi na vijana wangu tumejipanga vizuri, tuko katika kitengo hiki. Lakini cha pili, kuna washereheshaji wazuri sana na wote wanatoka wilaya ya Ilemela pia. Ya, lakini pia kuna waimbaji wazuri. Kwa hiyo kitu cha kutegemea kizuri ni burudani nzuri, lakini pia mtu hatojutia kutoa pesa yake aliyotoa. Hata mimi pia sijajutia kuwa hapa. Natumai kila kitu kitakaenda vizuri.
Sawa bwana, all the best mwenyekiti wetu. Kitu cha msingi na cha muhimu, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tumekuwa tumeziweka. Tupo kwenye Lakezone Celebrity ambayo imefanyikia Isamilo Lodge and Spa jijini Mwanza, wilaya ya Ilemela.